Tumeijibu barua, kwa hiyo imekwenda GSM. Kwa ni matumaini yetu tutapata positive results. Kwa hiyo tumewaachia wenzetu hawa.
Haya, na good news, taarifa njema ambazo zimenifikia kutoka ndani kabisa ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na barua ambayo uongozi umeamua kuweza kuiandika kuelekea kwa wadhamini wao, na zungumzia kampuni ya GSM ili kuweza kuwaomba kuweza kuendelea kufanya yale ambayo walikuwa wanayafanya ndani ya klabu hiyo. Hii imekuja baada ya siku mbili tatu hizi zilizopita baada ya kuwepo kwa sintofahamu kati ya GSM ambao waliandika barua ya kuweza kusitisha kufanya mambo ambayo yapo nje ya mkataba wao. Fredrick Mwakalebela ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Utamsikia hapo kwa uzuri zaidi akiweza kuzungumza kuhusiana na kila ambacho ameamua kuweza kukifanya mpaka kuweza kuandika barua kwenda kwa GSM ili kuweza kuwaomba kuendelea kuweza kuyafanya yale mazuri ambayo walikuwa wanayafanya. Popote pale ambapo upo na kukaribisha tuweze kuungana kwa pamoja ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe. Tunaimalizia weekend ama tunamaliza wiki hii kwa uzuri zaidi, Jumapili ikiwa ni tulivu kabisa, huku taarifa za kimichezo kiganjani mwako. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao umefikia maamuzi ama umefikia uamuzi wa kuweza kuandika barua kwenda kwa washirika wenzao ama kwenda kwa wadhamini wao, lakini pia watu wao wa karibu, marafiki zao, naweza kusema hivyo, kampuni ya GSM ambayo ilikuwa ikifanya vitu vingi ambavyo wenyewe walieleza kwamba ni nje ya mkataba, na wakaamua sasa kuweza kusema kwamba baada ya kutokea sintofahamu kwamba watakuwa wanafanya yale ambayo yalikuwa ndani ya mkataba na yale ambayo ni nje ya mkataba, basi rasmi hawatoyafanya tena chini ya uongozi wa GSM. Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans Fredrick Mwakalebela ameeleza juu ya wao kuweza kuamua sasa kuandika barua ya kuwaomba GSM kuendelea kufanya makubwa zaidi na hata yale ambayo yapo kwenye mkataba, lakini pia mengine ambayo yapo nje ya mkataba ili kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo katika klabu ya soka ya Young Africans. Makamu mwenyekiti huyo hapa, msikilize mahojiano moja kwa moja ambayo alikuwa akizungumza kuhusiana na barua hiyo ambayo wameiandika Mwakalebela.
Na ni kweli amefanya mambo mengi mazuri na makubwa sana tena sana ambayo yako nje ya mkataba, na tuna appreciate na tunakubali na tunampongeza. Na pia kwa mujibu kama ambavyo barua alikuwa ametuandikia, basi na sisi kama kamati ya utendaji tumepitia barua ile na tumeijibu barua. Kwa hiyo imekwenda GSM. Kwa ni matumaini yetu tutapata positive results. Kwa hiyo tumewaachia wenzetu hawa waweze kupitia haya ambayo tumeeleza, lakini kikubwa tu ni kwamba tumeongea kiungwana kwamba bado tuna appreciate mchango wao na tungependa kuweza kuendelea katika kusaidia klabu ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo mtamruhusu afanye pia vilivyo nje ya mkataba.
Ndugu yangu, basi utakuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida iwapo utakataa msaada mkubwa ambayo GSM amekuwa akitusaidia. Naweza nikasema kwamba wafadhili hao tulionao akiwemo na GSM ndio wamefanya Yanga iweze kusimama kama ilivyo. Kama mnavyofahamu hali tuliyoikuta klabu ya Yanga Afrika wakati tunaingia madarakani, tumekuta katika hali haikuwa si nzuri na haikuwa shwari, lakini wenzetu wa SportPesa, Azam TV, GSM wametusaidia, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana kuweza kusimamisha klabu ya Yanga Afrika. Sasa anapokuwa anakuja mtu anakwenda extra, yani kutoa zaidi ya kile ambacho kwenye mkataba, basi ni jambo jema na kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kuiongezea uhai klabu yako.
Na kwa upande wa wachezaji ilileta mgawanyiko ile milioni 200. Vipi hili mgawanyo wake?
Mimi siwezi kulizungumzia hilo, ni vitu ambavyo watu walikubaliana kabla ya mechi na ndio vimetekelezeka. Kwa hiyo hilo pale siwezi kulizungumza, anaweza kulizungumza zaidi ni meneja wa timu.
Ni mahojiano ya moja kwa moja na makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela ambavyo ameweza kusikika kwa uzuri zaidi akieleza ama akizungumza kuhusiana na nia yao na lengo la kuandika hasa barua hiyo kuelekea katika kampuni hiyo ya GSM ambayo iliandika barua ya kuweza kujitoa ama kuacha kufanya mambo mengine ambayo yalikuwa nje ya mkataba ama kufanya mambo ambayo ni nje ya mkataba. Hiyo imetokea siku chache zilizopita, baadhi ya wajumbe wa Young Africans ambao wamezungumziwa kwamba ndio waliweza kuibua hoja hiyo ama ndio ambao walileta hiyo hoja kuhusiana na GSM kwamba kwa nini wanafanya vitu vingine ambavyo vinaonekana kama vimezidi ama vimevuka mipaka hivi. Kwa hiyo wakaamua kuweza kuandika barua yao kuweza kusitisha baadhi ya vitu. Sasa mdhamini huyo ambaye ni GSM anasema kwamba anasubiri majibu ya barua yao walioandikia klabu hiyo, na kama ambavyo umemsikia makamu mwenyekiti amesema kwamba tayari wamekwisha kuandika barua kuelekea kwao GSM, kwa maana ni kama majibu, na GSM ambao walimwandikia barua mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla kueleza kujitoa katika baadhi ya majukumu waliokuwa wakijitolea nje ya mkataba wa jezi na vifaa kutokana na kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo. Mkurugenzi wa uwekezaji GSM Hersi Saidi ambaye anasema kuwa kwa sasa hawana cha kuzungumza kwani wanaweza kuharibu zaidi. Namnukuu hapa Hersi Saidi ambaye alinukuliwa akisema hivi: hatuna cha kuzungumza kwa sasa, kuna barua ambayo tumewaandikia, tunasubiri kwanza majibu ndipo tutazungumza. Ndivyo ambavyo alizungumza Hersi Saidi. Hata hivyo, tangu kuandikiwa kwa barua hiyo, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla hajajitokeza hadharani kuweza kuzungumzia sakata hilo, lakini kuna taarifa kuwa amekuwa na kikao na kamati ya utendaji ambacho kiliketi ama kikao ambacho waliweza kukaa, hicho kilikuwa kikijadili kwa ajili ya kuweza kuandaa majibu ama kwa ajili ya kuweza kutoa majibu kuhusiana na barua ambayo waliandikiwa na wadhamini wao. Mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji Salim Rupia ambaye alizungumza na kuwatuliza mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo kuwa watulivu, huku akisema kwamba muda si mrefu mbivu na mbichi zitajulikana. Ni miongoni mwa wajumbe ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa kutoa maneno ya kuwaudhi wadhamini hao, ingawa yeye anasema ni mambo tu yametengenezwa na kumkasirisha mwekezaji wao. Kiongozi huyo ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya Yanga alisikika na kusema kuwa walikuwa wanatafuta namna ya kukutana na wadhamini hao kwa ajili ya kuweza kuwasilisha matakwa ya kocha wao Luc Eymael juu ya usajili mpya ila anashangaa mambo yalivyoingiliana na kusema kuwa wao kama viongozi kuna mambo walikuwa wakiendelea kuweza kuyafanyia kazi na muda ilikuwa ni swala la muda tu walingekuja kuweza kutoa majibu wakati viongozi hao walikuwa wakiendelea kuweza kutafuta suluhisho matawi, na wakaamua kuweza kucharuka na kuweza kumtaka mwenyekiti wao Msolla kuweza kujitokeza kuzungumzia hadharani kuhusiana na hilo ambalo liliweza kujitokeza. Kwa hiyo nafikiri tusubirie baada ya barua ambayo Young Africans wameiandika ama uongozi umeamua kuweza kuandika kama ambavyo umemsikia Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans, ameeleza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo nafikiri baada ya barua hiyo tutasikia tena kauli nyingine ama kingine ambacho watakizungumza GSM baada ya kuweza kupokea barua kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Lakini walio wengi ama kwa namna ambavyo nimepitia kuhusiana na taarifa hizi, watu wengi wanaonekana kuweza kukubali GSM kuendelea kuweza kufanya yale ambayo walikuwa wanayafanya, ingawa ni nje ya mkataba, lakini wenyewe wanasema kwamba ni mtu ambaye amekuja kuisaidia sana klabu hiyo na amefanya mambo makubwa, hakuna anayepinga kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kujitoa kwao kungeleta dosari ama kungeleta doa kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo matarajio ni makubwa kwamba majibu yatakavyorudi sasa, kwa sababu Young Africans wameshaandika barua, nafikiri tutarajie ama Wanachama pamoja na mashabiki ambao wanaunga mkono swala la GSM wawe watulivu kuweza kusubiria majibu ambayo yatatolewa na GSM baada ya barua hiyo kuweza kuwafikia. Kwa hiyo ni swala la muda, lakini pia ni swala la kuweza kusikiliza uongozi kipi ambacho watakuwa wana kizungumza. Lakini ni pongezi kwanza kwa GSM kwa mambo yote hayo ambayo waliweza kuyafanya, kwa namna ambavyo waliweza kuyaainisha. Ni mapenzi tu ya kwao binafsi ambayo waliamua kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo pia wanahitaji pongezi, lakini pia wanahitaji shukrani za dhati kabisa kwa yale ambayo waliweza kuyafanya. Sio mambo madogo, ni mambo makubwa sana ambayo kwa kawaida mtu mwingine hawezi kufanya, lakini pia hata wakati wanafanya ama yale ambayo wanayafanya, nafikiri wanayafanya kwa faida. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kwa kitu ambacho kitakuwa hakina faida. Kwa hiyo pande zote mbili zinafaidika hapo, huenda ikawa hivyo, lakini tusubirie tuweze kuona mambo ambavyo yatakwenda. Bado zipo taarifa nyingi ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kwenye mwendelezo kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukaribishe tuweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na uendelee kuweza kunifuatilia kwa ukaribu zaidi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana, yaandike hapa, mimi nitayapitia kwa ukaribu zaidi juu ya kile ambacho amekizungumza Bwana Fredrick Mwakalebela. Nikutakia Jumapili njema, wakati lakini mwema pia. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.